My beloved brethren, we have heard a revelatory announcement.
Ndugu zangu wapendwa, tumesikia kuhusu tangazo kupitia ufunuo kutoka kwa Rais Russell M. Nelson.
We've heard important
Tumesikia kuhusu ufafanuzi muhimu toka kwa wazee Christofferson na Rasband na Rais Eyring. Kile ambacho bado kitasemwa, ikijumuisha zaidi kutoka kwa Rais Nelson, kitafafanua kile ninyi viongozi mlioitwa na Bwana na wenye kuhani mtafanya katika majukumu yenu. Kusaidia katika hilo, nitafanya marejeo katika baadhi ya kanuni muhimu zinazoongoza ukuhani mlionao.
The Melchizedek priesthood
Ukuhani wa Melkizedek ni mamlaka matakatifu aliyoyatoa Mungu ili kufanikisha kazi yake, kuleta kutokufa na uzima wa milele wa wanadamu.
In 1820
Katika mwaka 1829 yalitolewa kwa Joseph Smith na Oliver Cowdery kupitia mitume wa Mwokozi Petro, Yakobo na Yohana. Ni matakatifu na yana nguvu kuliko uwezo wetu kuelezea.
The keys of
Funguo za ukuhani ni nguvu za kuongoza utumiaji wa mamlaka ya ukuhani.
Thus,
Hivyo, wakati mitume walipowapa ukuhani wa Melkizedeki Joseph na Oliver, waliwapa pia funguo za kuongoza utumiaji wake, lakini si funguo zote walipewa wakati ule. Funguo zote muhimu kwa ajili ya kipindi cha utimilifu wa nyakati zinatolewa mstari juu ya mstari.
are given line upon line. Additional keys,
Funguo zaidi zilitolewa kwenye hekalo la Kirtland miaka 7 baadaye.
these keys were given
Funguo hizi zilitolewa kuongoza mamlaka ya ukuhani katika kazi za ziada zilizotolewa wakati huo, kama vile ubatizo kwa niaba ya wafu.
Melchizedek priesthood,
Kuhani wa Melkizedek si hali au alama,
it is a divine held
ni nguvu tukufu inayomilikiwa kwa ajili ya manufaa ya kazi ya Mungu kwa watoto wake.
We should always
Lazima mara zote tukumbuke kwamba wanaume wenye ukuhani si ukuhani.
It is not appropriate.
Si sahihi kutumia ukuhani na wanawake.
We should refer to
Tunatakiwa kutumia wenye ukuhani na wanawake.
Now let us consider
Sasa tufikirie kile Bwana Yesu Kristo anatarajia kutoka kwa wale wenye ukuhani,
how we are to bring souls.
jinsi ya kuleta nafsi kwake.
President Joseph F. Smith,
Rais Joseph F. Smith alifundisha, ni kweli imesemwa kwamba kanisa limepangwa kikamilifu.
it has truly said the only trouble is
Tatizo pekee ni kwamba jumuiya kama hizi haziko hai kikamilifu katika wajibu ulioko juu yake.
when they become thoroughly
Wakati zitaamshwa kikamilifu katika yale yanayohitajika toka kwao, zitatimiza majukumu yao kwa uaminifu zaidi, na kazi ya Bwana itakuwa imara zaidi na ya nguvu zaidi na ya kuleta athari duniani.
President Smith also
Rais Smith pia alionya, nafasi zilitolewa na Mungu
the God-given associated with the several offices
zinazohusiana na baadhi ya ofisi ndani ya na katika utaratibu wa ukuhani mtakatifu hazitakiwi kutumika au kuchukuliwa kama nafasi zitokanazo na mwanadamu, si za ubwana au kujikweza,
but rather of
lakini ni uteuzi wa huduma nyenyekevu katika kazi ya Bwana mmoja ambaye tunadai kumtumikia.
continuing the quote, we are laboring for the
Tunafanya kazi kwa ajili ya ukombozi wa nafsi, na tunatakiwa kuhisi kwamba hili ni jukumu kubwa sana ambalo liko juu yetu.
This is the feel willing to
Hivyo ni lazima tuhisi utayari kujitolea kila kitu kama itahitajika, kwa sababu ya upendo wa Mungu, ukombozi wa mwanadamu na ushindi wa ufalme wa Mungu duniani.
In the Lord's Church,
Katika kanisa la Bwana, ofisi katika ukuhani wa Melkizedeki zina kazi tofauti.
the Doctrine and Covenants
Mafundisho na maagano hurejea kuhani mkuu kama maraisi wasimamizi au watumishi juu ya vigingi mbalimbali vilivyoenea ng'ambo.
or servants elders as
Inazungumzia kuhusu wazee kama wahudumu wa kudumu katika kanisa langu.
on these separate functions.
Hapa kuna mafundisho mengine kuhusu kazi hizo tofauti.
Kuhani mkuu anasimamia na kuhudumia katika mambo ya kiroho.
Joseph F. Smith taught,
Pia kama alivyosema Rais Joseph F. Smith, ikiwa kama ametawazwa kuwa kuhani mkuu, anatakiwa ahisi kwamba ana jukumu la kuwa mfano stahiki wa kufuatwa mbele ya wakubwa na wadogo na kuwa mwalimu wa utakatifu si tu kwa kanuni, lakini hususan zaidi kwa mfano, akiwanufaisha wadogo kwa uzoefu wa umri, na hivyo kuwa binafsi nguvu katika jamii anayoishi.
he has been himself in a by example, of the experience in which he dwells. End of quote. On the duties of an elder,
Kuhusu majukumu ya mzee, Mzee Bruce R.
McConkie of
McConkie wa Akidi ya Mitume 12 alifundisha, mzee ni mtumishi wa Bwana Yesu Kristo.
Jesus Christ
Amewapa mamlaka ya kusimama katika nafasi kwa niaba ya Bwana wake katika kuwatumikia wenzake.
he is
Yesu ni wakala wa Bwana.
Elder McConkie that one is
Yeye ni wakala wa Bwana. Mzee McConkie alikosoa wazo la kwamba mtu ni mzee tu.
church holds
Kila mzee kanisani ana ukuhani sawa na rais wa kanisa. Alisema, mzee ni nani?
shepherd, serving in the
Ni mchungaji, mchungaji anayetumikia katika zizi la mchungaji mwema.
In this important function to minister
Katika shughuli hii muhimu ya kuhudumu katika zizi la mchungaji mwema, hakuna tofauti kati ya ofisi ya kuhani mkuu na mzee katika ukuhani wa Melkizedeki.
no distinction in the great
Katika sehemu ya 107 ya mafundisho na maagano, Bwana anatangaza makuhani wakuu, kwa mfano wa ukuhani wa Melkizedeki, wanayo haki ya kutenda kazi katika nafasi yao wenyewe chini ya maelekezo ya uraisi katika kuhudumu katika mambo ya kiroho na pia katika ofisi ya mzee au ofisi yoyote katika ukuhani wa Haruni.
order of the in their own standing of the presidency office in the Aaronic priesthood. The most important principle
Kanuni muhimu kwa wenye kuhani wote ni kanuni iliyofundishwa na Nabii Yakobo wa Kitabu cha Mormoni.
his brother Joseph
Baada ya yeye na Yusufu kaka yake kutawazwa kuwa makuhani na walimu wa watu, alitangaza, Na tuliadhimisha ofisi yetu kwa Bwana, tukijichukulia jukumu na wajibu wa dhambi za watu vichwani mwetu, kama hatungewafunza neno la Mungu kwa bidii yote.
magnify our office unto the Lord, with all diligence. Brethren,
Ndugu, wajibu wetu kama wenye kuhani ni jambo la muhimu.
responsibility serious matter. Other organizations
Jumuiya zingine zinaweza kuridhika na viwango vya kiutendaji vya kidunia katika kutoa ujumbe wao na ufanyaji kazi wao wenyewe, lakini sisi ambao tuna ukuhani wa Mungu tuna nguvu tukufu ambayo inaongoza katika lango la ufalme wa Selestia wa Mungu.
of God governs and the responsibility
Tuna dhumuni na wajibu ambao Bwana ametaja katika utangulizi uliofunuliwa katika mafundisho na maagano.
claim to the world
Tunatakiwa kutangaza kwa ulimwengu kwamba kila mwanadamu aweze kuongea katika jina la Mungu Bwana, hata Mwokozi wa ulimwengu, kwamba imani pia ipate kuongezeka katika dunia, kwamba agano langu lisilo na mwisho liweze kuanzishwa, kwamba utimilifu wa Injili yangu uweze kutangazwa na watu walio dhaifu na wa kawaida hata mwisho wa dunia.
speak in the name also might increase weak and the simple charge we must
Ili kutimiza agizo hili tukufu, lazima tuwe waaminifu katika kukuza ukuhani wetu na majukumu.
Elder Harold B. Lee
Mzee Harold B. Lee alifafanua inamaanisha nini kukuza ukuhani.
becomes a holder of the priesthood,
Wakati mtu anapokuwa na ukuhani, anakuwa wakala wa Bwana. Anatakiwa afikirie wito wake kama vile alikuwa kwenye kazi ya Bwana.
to magnify
Hii ndiyo maana ya kukuza ukuhani.
end of quote. Therefore, brethren,
Kwa hivyo, ndugu, kama Bwana mwenyewe angekuomba kumsaidia mmoja wa wana au binti zake, ambavyo amekwisha fanya kupitia watumishi wake, je, ungefanya hivyo?
which he has done, did, would you act as
Na kama ungefanya hivyo, je, ungefanya kama wakala wake katika kazi yake, ukitegemea msaada aliyoahidi?
Elder Lee had another teaching about
Mzee Lee alikuwa na fundisho lingine kuhusu kukuza wito wa ukuhani.
hold a magnifying glass over
Wakati unabeba kiokuzi juu ya kitu,
with the naked eye.
Inakifanya kitu hicho kuonekana kikubwa kuliko ambavyo ungekiona kwa macho ya kawaida. Hicho ndiyo kiokuzi. Sasa kama mtu yeyote anakuza wito wa ukuhani, hiyo ni kuufanya kuonekana mkubwa kuliko walivyofikiri hapo awali na muhimu zaidi kuliko mtu yeyote mwingine alivyodhani ulikuwa. Hiyo ndiyo njia unayokuza wito wako wa ukuhani. Hapa kuna mfano wa mwenye ukuhani akikuza majukumu yake ya kikuhani. Nilihisi kutoka kwa mwenzangu mzee Jeffrey D. Erickson katika mkutano wa Kigingi huko Idaho. Kama kijana aliyeoa hivi karibuni, alikuwa masikini na kuhisi hawezi kumaliza mwaka wake wa mwisho chuoni. Jeffrey aliamua kuacha chuo na kukubali kazi ya kuvutia. Siku chache baadaye, rais wake wa akidi ya wazee alikuja nyumbani kwake.
Do you understand the
Unaelewa umuhimu wa funguo za ukuhani ambazo ninazo?
The elders court?
Rais aliuliza.
When Jeffrey said he did,
Wakati Jeffrey alipojibu kuwa alijua, rais akamwambia kwamba tangu aliposikia nia yake ya kuacha chuo, Bwana amekuwa akimsumbua usiku asiweze kulala ili ampe ujumbe huu Jeffrey, kama rais wako wa akidi wa wazee na kushauri kutoacha chuo.
that since hearing sleepless nights, Message to you from
Huo ni ujumbe kwako kutoka kwa Bwana.
Jeffrey stayed in school.
Jeffrey alibaki shuleni.
Years later, I met him as a
Miaka baadaye nilikutana naye kama mfanyabiashara mwenye mafanikio na nilimsikia akiliambia kusanyiko la wenye ukuhani kwamba ushauri ule umeleta tofauti yote katika maisha yangu.
A priesthood holder magnified
Mwenye kuhani alikuza ukuhani na wito, na hiyo ilileta tofauti yote katika maisha ya mtoto mwingine wa Mungu.
Up to now, I've been speaking of
Mpaka sasa nimekuwa nikizungumzia kuhusu kazi za ukuhani katika kanisa. Sasa nitazungumzia kuhusu ukuhani katika familia. Ninaanza na funguo.
principle that priesthood authority
Kanuni ya kwamba mamlaka ya ukuhani yanaweza tu kutumika chini ya uongozi wa mmoja ambaye ana funguo kwa ajili ya kazi hiyo ni muhimu katika kanisa, lakini haitumiki katika kutumikia mamlaka ya ukuhani katika familia.
A father who holds
Baba mwenye ukuhani anaongoza katika familia yake kwa mamlaka ya ukuhani alionayo.
He has no need to have the
Hahitaji kuwa na mwongozo au ruhusa ya ufunguo za ukuhani ili kuweza kushauri wanafamilia wa familia yake au na mikutano ya kifamilia, kutoa baraka za kikuhani kwa mkewe na watoto au kutoa baraka za uponyaji kwa wanafamilia na wengine.
Their priesthood in their
Kama akina baba
it would further
wangekuza ukuhani wao katika familia yao, ingesogeza mbele kazi ya kanisa zaidi ya kingine chochote ambacho wangeweza kufanya. Akina baba wenye ukuhani wa Melkizedeki lazima watii amri ili waweze kuwa na nguvu za ukuhani, kutoa baraka kwa wanafamilia wao.
Fathers should also
Akina baba lazima pia watengeneze familia yenye mahusiano ya upendo, kwamba wanafamilia watataka kuwaomba baba zao baraka,
parents should
na wazazi lazima wahimize kupata baraka zaidi za kikuhani katika familia.
Function as
Akina baba hufanya kazi kama wenzi sawa na wake zao kama tangazo la familia linavyofundisha.
When you are
Na akina baba, wakati umepata fursa ya kutumia nguvu na ushawishi wa mamlaka ya ukuhani wako, fanya hivyo kwa ushawishi, kwa uvumilivu, kwa upole na unyenyekevu, na kwa upendo usio unafiki.
That high standard for the
Hicho kiwango cha juu kwa ajili ya utumiaji wa mamlaka ya ukuhani ni muhimu zaidi katika familia.
President Harold B. Lee
Rais Harold B. Lee alitoa ahadi hii baada tu ya kuwa rais wa kanisa.
of the church. Never is the
Kamwe nguvu za ukuhani ambao mnao hazijawa nzuri zaidi kama wakati ambapo kuna tatizo katika nyumba zenu, ugonjwa sana, au kufanya baadhi ya chaguzi muhimu zikivikwa kwenye nguvu za ukuhani ambazo ni nguvu za Mwenyezi Mungu, ni nguvu za kufanya miujiza kama ni mapenzi ya Bwana.
than when there is
Lakini ikiwa tunataka kutumia ukuhani huo, lazima tuwe wastahiki kuutumia.
Kushindwa kuelewa kanuni hii ni kushindwa kupokea baraka ya kuwa wenye ukuhani huo mkuu. Ndugu zangu wapendwa, kukuza ukuhani mtakatifu ambao mnao ni muhimu katika kazi ya Bwana, katika familia zenu na miito yenu kanisani. Namshuhudia yeye ambaye huu ukuhani ni wake. Kupitia mateso ya upatanisho wake na ufufuko, wanaume wote na wanawake wamehakikishiwa kutokufa na nafasi kwa ajili ya uzima wa milele. Kila mmoja wetu lazima awe mwaminifu na mwenye bidii katika kutenda sehemu yetu katika kazi hii kuu ya Mungu Baba yetu wa milele, katika jina la Yesu Kristo. Amina.